Nipende kutumia nafasi hii kama Mtanzania lakini pia mwanahabari ambaye nina wajibu huo wa kuhakikisha kwamba ninaelimisha jamii lakini pia naifikishia jamii habari ambazo wanatakiwa kuzipata. Kitu ambacho nataka nikwambie kwamba Mtanzania ambaye unanitazama, mtazamaji wa The Judges Media, ni kwamba sasa hivi kumekuwa na mfumuko mwingi sana wa ajali ambazo zimekuwa zikiripotiwa, hasa tukikumbuka mwezi Februari ajali ambayo imetokea pale mkoani Tanga, lakini pia ajali nyingine ambayo imetokea pale Dodoma. Kitu ambacho naweza kuzungumza kwa uchache ni kwamba kitu kinacholeta ajali mara nyingi ni kwamba upuuziaji au ukosefu wa maadili ya kitaaluma. Watu wengi wamekuwa wakichukulia kama udereva ni kitu tu cha tunaweza kusema cha kishikaji, yani vile mtu anaweza akashika usukani akanyosha gari akaweza kwenda masafa fulani, basi huyo ametimia kuwa ni dereva. Kumbe sivyo ndivyo. Dereva ni taaluma au dereva ni taaluma kama zilivyo taaluma nyingine. Kwa maana hiyo, mtu yoyote ambaye anakishika chombo cha moto lazima kwamba awe qualified kwenye shule au chuo mahususi ambacho kinahusika au kinashughulika na taaluma hiyo ya udereva. Hivyo watu wengi wamekuwa wakijua tu kushika gari, ananyosha, anatembea barabarani, kitu ambacho kimepelekea ajali zinazosababisha kupotea kwa nguvu kazi ya taifa. Kuna watu wengi sana ambao wanahatarishwa, watu wengi sana ambao wanapoteza maisha yao, lakini pia kuna watu unajua ikitokea ajali vitu vingi sana vinaharibika. Kuna miundombinu, vifaa kuharibika, lakini pia ujue kwamba watu ambao watakuwa wamezurika kwenye hiyo ajali, kwa maana ya kwamba wanaokufa ni watu ambao ni tegemeo kubwa sana katika taifa letu, kwa maana wengine wanategemewa kwa kiasi kikubwa sana kwenye familia, lakini pia kuna watu wengine wanategemewa kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu kwenye ajali inapotokea ni watu mbalimbali, wengine walikuwa ni viongozi mbalimbali wanatumika katika sekta au nyanja tofauti za makampuni binafsi pia. Kwa hiyo kitu ambacho nataka kukuambia kwamba Mtanzania, watu tufike mahala tuweze kuheshimu taaluma ya udereva, irasimishwe kuwa ni taaluma ambayo mtu yote ambaye anashughulika na hizi kazi aweze kuwa approved kwamba huyu tayari ni dereva. Kwa maana ya kwamba mimi nipende kutoa rai kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ifike mahala mamlaka ambazo zinahusika na usimamizi wa masuala ya usalama barabarani zihakikishe kwamba kila dereva at least anamiliki cheti cha udereva. Yani hata kama nyuma ilikuwepo hiyo kwamba dereva lazima amiliki cheti, lakini ifikie mahali itiliwe mkazo kwamba kuwe na ukaguzi kabisa, kwa sababu mara nyingi kuna watu wamekuwa wakitumia hivi vyombo vya moto kwa mfano wanasafirisha mizigo kutoka hapa kwenda mkoa mwingine, Dar es Salaam kutoka kwenda Tanga, Dar es Salaam kwenda Morogoro. Wengine wana kwa sababu tu anamiliki leseni, huenda na leseni yenyewe ameipata kwa njia ya mchongo tu, tunaweza kusema ya kijanja kiujanja, hatimaye kaipata, lakini hana cheti ambacho kinamuonyesha kwamba amesoma, amequalify mafunzo kwenye shule fulani ya udereva au chuo fulani cha udereva. Kwa sababu kujifunza udereva kama taaluma itasaidia mtu ajifunze vitu mbalimbali vinavyohusiana na barabara, kwa sababu tumeangalia katika kuna asilimia za usababishaji wa ajali. Kuna dereva kama dereva, lakini pia kuna miundombinu, lakini pia kuna vitu vingine sana, kwa mfano kama ambao watu hawajui sheria za barabarani. Lakini wewe ukijifunza udereva kwa taaluma kama taaluma mahususi kwako, utasaidiwa kujifunza vitu vingi sana, ni namna gani ambavyo unatoka kukifanya kutokana na mazingira ambayo utakuwa unapitisha chombo chako, lakini kutokana na mazingira pia ambayo unaweza ukakutana nayo. Lakini pia tunajua kwamba udereva una vitu vingi sana. Ukijifunza utajifunza udereva ukujihami wewe kama dereva, utaweza kumlinda mtu mwingine ambaye huenda bado sio dereva professional. Wewe ukishakuwa dereva ambaye umesoma kwa taaluma mahususi, utaweza kulinda hivyo vyote. Lakini pia watembea kwa miguu, watu wengine hawajui vitu mbalimbali kuhusiana na barabara. Kuna mtu mwingine wakati wa zebra yeye anaweza kataka kupita, kumbe sio wakati sahihi, haangalii mataa. Kwa hiyo hicho kitu kitasaidia sana watu wakisoma kama taaluma kama zilivyo taaluma nyingine. Hivyo nipende kuwahasa Watanzania wachukue nafasi hii waendelee kujifunza udereva, wasichukulie tu udereva ni kitu cha kishikaji. Udereva Ni kitu ambacho umejiriski wewe, unabeba dhamana kubwa sana kwa maisha ya Watanzania, watu wengine ambao wanatumia pia barabara na watumiaji wengine wa vyombo vya moto, lakini pia kulinda miundombinu yetu, lakini pia kulinda vyombo pia vya watu wengine. Hivyo nipende kuwaasa Watanzania, shule bora ya kujifunza udereva ni New Vision VTC Driving School, ambao ni shule bora kongwe na ni shule ambayo inaendana na teknolojia, inafundisha kwa kisasa kabisa. Mwanafunzi atakuwa professional, lakini pia atapata cheti cha mafunzo kilicho safi kabisa kwa msasa wa kutosha na wa kueleweka, na pia atapata kuqualify namna ya kuweza kupata leseni kwa uhakika na usahihi kabisa, kwa sababu ndani ya chuo hiki watahakikisha kwamba wamekupika, umekuwa ni dereva mwenye sifa ya kumiliki leseni yako. Hivyo nipende kukusihi Mtanzania ambaye unatafuta shule ya kusoma, shule bora. Shule bora ni New Vision VTC Driving School nchini Tanzania, ambayo ina matawi mengi sana kwa jiji la Dar es Salaam, lakini pia kwa mikoani. Shule ya New Vision VTC Driving School imekuwa ikitoa mafunzo mikoa mbalimbali, takriban mikoa 12. New Vision imejitoa kuhakikisha kwamba inafundisha watu wawe madereva bora kabisa kuwahi kutokea nchini Tanzania. Mimi naitwa Moses Kimwaga ambaye nimekuwa nikiripoti mambo haya ya kukuelimisha wewe, lakini pia ya kukujuza juu ya uwepo wa shule bora kabisa ya udereva nchini Tanzania, New Vision VTC Driving School. Ciao, next time.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.